Walioandaa kongamano hili ambapo mada nne zimetolewa juu ya moyo. Moyo maana yake nini? Moyo na nini? Mungu anautazamaje moyo? Na nini sababu zinazosababisha majeraha kwenye moyo? Basi mada zote hizo zimechukuliwa
Tumsifu Yesu Kristo.
na utazipata Aminifu TV.
Basi tumkaribishe Mr. Pascal Maziku kwa ajili ya kupata tafakari mambo gani yanayojeruhi moyo, mambo gani yanayojeruhi moyo. Niwatakieni nyote kipindi kizuri katika mada yetu ya tatu. Karibu sana Mr. Pascal Maziku.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mada hii juu ya mambo gani hujeruhi moyo, mada muhimu sana kwa sababu wengi tuna maumivu kwa jeraha moja au jingine lililosababishwa kwa sababu moja au nyingine, na pengine mtu amefika mahali amekata tamaa, haoni hata umaana wa kuendelea kuishi hapa duniani. Nitakwenda kwa muda mfupi. Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha majeraha moyoni, lakini walau nimechambua hizi 10 sababu ambazo zinaweza kukusaidia, na hakika kati ya hizo kila mmoja atakuwa ameguswa na moja au nyingine. Tunapoongea juu ya majeraha ya moyo, tunauongelea moyo ambao tumeusikia toka mada ya kwanza, mada ya pili. Huu moyo ambao tumeumbiwa, moyo wa nyama, lakini pia humo ndimo hekima za Mungu zilimo, na humo ndimo Roho wa Mungu anaishi. Sababu ya kwanza kubwa kabisa ni sababu ya kiroho, kwamba kuna mambo mengi ambayo kiroho, kwa sababu mtu ni mwili na roho, na kwa sababu ni mwili na roho, moyo wake huu ukijeruhiwa katika mambo ya kiroho huwa una maumivu makubwa kabisa, na mambo haya ya kiroho yanaweza kusababisha moyo ukajeruhiwa. Kwanza, kuna watu wanamkufuru Roho Mtakatifu. Pili, kuna watu wanakufuru mwili na damu ya Kristo. Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 26 hadi ya 30 amesema kuna wengi kwa kutoupambanua mwili huwa wanaforce, wanalazimisha Yesu aingie mioyoni mwao, wakati hawajitafakari wakaona kama wako kwenye neema ya utakaso kweli, ili wanapoenda kukomunika wapokee katika hali safi. Anasema kwa sababu hiyo, aya ya 30, kuna wengi wanaumwa, wanateseka, wana maumivu, wamejichoma. Kwa sababu hiyo huenda labda yamewakuta yale ya Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti wakati hakuamua kuungama, Yesu anasema atakayetolea tonge wa kwanza nikampa huyu atanisaliti. Bado Yuda alikuwa anauliza na yeye, ni mimi Bwana? Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi 27. Na aya ya 27, alipopokea katika hali ya dhambi, shetani alimuingia. Kwa hiyo inawezekana fursa hiyo ikawa inaleta majeraha katika familia, kwa sababu tunamwalika, tunamuingiza shetani sisi wenyewe kwa kukomenika katika hali ya dhambi. Lakini mambo ya kiroho yako pia, dhambi aina mbalimbali, huko uzinzi na uasherati, yapo mambo pia ya katika dhambi kutosamehe, kwa sababu pengine wewe kutosamehe unaweza kuona wewe pia usisamehewe. Tunaona dhambi hii mbaya kabisa, hasa hii anayosema Mtume Paulo ya juu ya mwili wako mwenyewe, dhambi ya uzinzi na uasherati. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 20. Aya ya 18 amesisitiza ikimbieni zinaa. Yaani zinaa sio ya kuchezea chezea, kwa sababu huleta majeraha mioyoni. Kwa nini? Wanakwambia kwanza inaleta aibu, achilia mbali magonjwa, ni dhalili, inakudhalilisha.
Sasa ile hali ya kujiona dhalili kwa sababu umezini. Na kuna tofauti kati ya zinaa na uasherati. Huyu anayezini ni mtu ambaye anatoka nje ya ndoa yake, na mwasherati ni huyu ambaye hajawa kwenye ndoa lakini anataka ale visivyolipiwa mahari. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu ya pili ukiangalia ni sababu ya kiakili, kwamba akili hii mtu asipojipanga vizuri inaweza kuwa sababu ya majeraha moyoni mwake. Tunaambiwa mtu asitegemee akili zake mwenyewe. Ukisoma Mithali sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 10, tunaambiwa mtu anapaswa kumtegemea Mungu, kwa sababu ukitegemea akili zako mwenyewe inawezekana kabisa yakakufika yale ya Adamu na Hawa. Adamu na Hawa walipodanganywa na shetani kwamba mnaweza mkaishi bila kumtegemea Mungu, mnaweza mkawa hivi bila kila wakati kumuuliza Mungu na mkawa sawa na yeye, wakapata hicho kiburi, wakaona wanaweza kumtegemea Mungu. Matokeo yake walijikuta wako uchi. Kwa hiyo mtu anayetegemea akili zake huwa mwisho wake atajiona yuko uchi. Katika maana gani? Katika maana kwamba hawezi kujua hata dakika mbili zijazo kitatokea nini. Uko uchi kwa sababu huwezi kujua kesho, kesho kutwa itakuwaje. Waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 20 anasisitiza kwamba majivuno ya namna hii ni dhambi. Ni bora mtu aseme Mungu akipenda kesho au kesho kutwa lini nitafanya hili na lile, kuliko kuona kwamba naweza nikafanya mwenyewe bila kumtegemea Mungu. Hivyo tumtegemee Mungu, itatusaidia. Sababu ya tatu, ukiachana na akili, huyu mtu ana mwili, kwa sababu tumesema mtu ni mwili na roho. Huu mwili, mtu usipokuwa makini, unaweza mwili wako mwenyewe ukakusababishia majeraha ya roho. Kwa nini? Ni kwa sababu huu mwili ndio unaobeba, tunaambiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 20 anasisitiza kwamba tuitumie miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Ukiutumia huu mwili kwa sababu nyingine yoyote, unaweza kuwa unasababisha majeraha. Maana huu mwili una eneo wanaliita la sensibility, lina vionjo, na huku kwenye vionjo linatupa na sababu ya nne ambayo ni ya nafsi, kwamba sababu ya nne ambayo ni nafsi inaweza kukusababishia madhara rohoni, ni kwamba nafsi ndiyo hubeba akili na hisi. Sasa hizi hisi au hisia, vionjo, njia za fahamu hizi huwa zinahifadhiwa kwenye eneo hili la hisi, eneo la nafsi. Na hizi sasa ndimo yamo yote, yani chochote unachokifanya kinarekodiwa pale, kama wanavyorekodi haya. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya kinarekodiwa pale. Sasa hiki kama kilikuwa kimerekodiwa kitu kibaya, huwa kinaweza kikafunguka ukikuta mazingira fulani. Ndio maana tunaambiwa hivi, yatupasa sana kuwa na klausura ya njia za fahamu. Klausura ni kwamba tuwe na kiasi katika yale yote yanayotuingia mwilini, kwa sababu yanarekodiwa. Yanapoingia, kila kitu tunakiruhusu kinaweza kikatusababishia madhara na maumivu moyoni. Kwa mfano, mtu ambaye anapenda kukodoa kila mahali, kwa mfano wanaume kukodolea mwanamke kodo kodo, hukatizi jicho. Joshua bin Sira, ukisoma Joshua bin Sira sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 9 imesema wako watu, aya ya 8, ambao wamekuwa wakikodoa mpaka wanafika kwenye matamanio, mpaka wanaamsha ashki, Matokeo yake wanaanza kujikuta wamezini kwa jicho la husuda, yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 27 kwamba mmesikia kwamba usizini, lakini mimi nasema yeyote tu anayetazama mwanamke kwa jicho la husuda amekwisha zini naye. Kwa hiyo unaweza kukuta kumbe, kwa sababu wewe umezoea macho kodo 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 kodo, matokeo yako unaingiza vitu, na hii kodo pengine sio tu kwa kuangalia wanawake hivi na wanaume hivi, inawezekana kupitia simu yako, inawezekana kupitia picha chafu za ngono, inawezekana hayo yote yakawa yanajeruhi moyo wako, kwa sababu yanakupeleka katika fikara au hizo hisi ambazo zinakuamshia ashki ambayo itakupeleka kwenye kutenda dhambi. Sasa nafsi humo ambamo akili na hisi zinakuwemo mle, tunaambiwa kuna dhamiri. Dhamiri kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1776 hadi 1778, tunaambiwa dhamiri huwa ni sheria ambayo Mungu ametuwekea, ambayo wewe mwenyewe hujui. Mungu amekuwekea, ukitafakari sana unaanza kuona kuna sheria ambayo Mungu ameiweka ambayo wewe iko nje ya uwezo wako, lakini inakulazimisha kuitii. Na hii ndimo dhamiri, na hii dhamiri ndio huhukumu akili. Kwa hiyo kama kuna majeraha yanasababishwa na akili, unakuta dhamiri itaihukumu hiyo akili, kwa sababu dhamiri huwa inatuonesha uzuri wa jambo, inatuonesha na ubaya wake, na inatupa nguvu na ujasiri wa kuamua kuacha baya na kutenda zuri. Sasa dhamiri safi, wanakuambia dhamiri, mtu angekuwa anaisikiliza dhamiri, asiitegemee akili yake, akaisikiliza dhamiri, hawezi kukosea, kwa sababu kwenye dhamiri ndimo roho alimo, ndimo kwenye utu, na kwenye utu kuna mambo tu yaliyochanya. Sasa huku ndiko ambako unatakiwa kila unapotaka kufanya maamuzi usikilize ule utu wako. Jambo la tano. Jambo la tano ambalo limekuwa ni sababu ya kuleta madonda mioyoni ni jambo la kisaikolojia. Tapata majibu watakuja kutuelekeza wanasaikolojia. Jambo la kisaikolojia linawezekana kabisa likawa limeanza hata toka tumboni mwa mama. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5, kwa Mwenyezi Mungu huyu ambaye amekuumba, anakujua, amekuita kwa jina toka utoto, na anasema hata ukikutana na nini, yeye yupo pamoja nawe. Sasa huyu Mwenyezi Mungu anapotuambia juu ya masuala haya ya saikolojia, tunaambiwa mtoto anaweza akaathirika, akapata trauma, akapata maumivu na madonda akiwa toka bado tumboni mwa mama yake. Mama, mwili wa mama, mama mjamzito, mwili wake ndio unaomtunza mtoto kule tumboni. Hivyo kama mama akiwa na stress, taongea kidogo juu ya stress. Stress, msongo wa mawazo, mawazo mabaya, uchungu moyoni, sonona, hali ya kujikataa, hali ya wasiwasi, hali ya hofu ya kifo na kadhalika. Haya yote huwa yanaweza yakapita kupitia placenta, kupitia nani, kitovu cha mtoto, kwa sababu yuko kwenye mji wa mimba amelala. Sasa kupitia kitovu chake hizi stress au hizi hisi zinaweza zikaingia kwa mtoto, maana kutoka kwa mama ndipo anapata chakula, ndipo anapata damu yenye oksijeni. Hiyo oksijeni inakuja kwa mtoto kupitia hiyo placenta. Hivyo wanasema wanasaikolojia kwamba huyu mtoto, tafiti zimefanyika nyingi sana, kama huyu mama akiwa katika hali ya msongo, homoni inaitwa cortisol. Hiyo cortisol, homoni hii ikiambatana na hali ya mtoto iliyoko huku ndani ambayo wanaisema ni fetal distress, mtoto anaweza kuwa katika hali ya msongo pia mle ndani, inaweza kabisa kusababisha ukuaji wa akili wa mtoto ukadumaa akiwa bado tumboni mwa mama. Kuna akili, ule ubongo wake Wa juu na wa chini. Kukiwa katika hali ya msongo sana ambao unasababishwa na mama na yeye katika hali ya kukosa labda oksijeni na kadhalika, ubongo ule wa chini huwa unaanza kukua kabla ya ule wa juu, na ukianza kukomaa huu wa chini tayari anakuwa oversensitive. Mwambie jirani yako oversensitive. Yaani akiguswa kidogo tu maumivu tayari kalipuka. Sasa akianza kuwa namna hii, na maana kukitokea shida kidogo, makelele kidogo huku nje kwa mama, mama akishtuka, mama akipata hivi, tayari na mtoto anashtuka, kwa sababu pale chini ya ubongo ndio panakomaa zaidi kuliko huku juu, kutokana na hiyo homoni ya cortisol ambayo ni ya stress. Sababu ya sita. Sababu ya sita na hili la masuala ya kisaikolojia linawagusa sio tu huyu mtoto ambaye amepata athari akiwa toka tumboni mwa mama mpaka anazaliwa. Anapokuja huku duniani, hali ya msongo inaweza kuwa inaendelea, kwa sababu inakuwa imehifadhiwa kwenye oblongata, kwa sababu inakuwa imehifadhiwa huku kwenye sensibility, kiasi kwamba hata kama mama alikuwa muoga labda wa giza, mtoto kizazi kizima analia. Mama alikuwa anaogopa mjusi, mjusi akipita, mtoto akimwona yule mjusi inaibuka ile, kwa sababu imehifadhiwa. Anaogopa mjusi, anakuwa sio jasiri na mambo kama haya. Lakini kwa mtu mzima masuala ya kisaikolojia yanawezekana kabisa yakawa katika hali hii ya mazingira tunayoishi huko, labda ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, kila wakati unafokewa, unatukanwa, unadhalilishwa, yanakuumiza, yanaingia huko moyoni. Haya yote yanaweza yakawa wakati mwingine yanazidi kuumiza moyo, kwa sababu unaona mimi ni mtu mzima, ni sura na mfano wa Mungu, lakini haya wanayoniumiza, mme wangu, mke wangu, watoto, majirani na wengine, yananiumiza kwa sababu maneno haya ambayo yanaleta sababu ya sita, sababu ya sita ambayo ni jamii. Maana mtu akishazaliwa anakutana na jamii, atakutana na wanafamilia wake, atakutana na majirani na wengine. Sasa jamii huwa inaweza ikawa sababu ya kuleta madonda mioyoni. Inaletaje sababu hiyo? Pengine jamii zetu zimekuwa na lawama sana, kila kitu wanalaumu. Watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi, wanawake wa siku hizi, akina baba wa siku hizi, kwani kuna wanaume basi na kadhalika. Sasa haya yote, ile lawama inavyozidi. Ukisoma Mfalme Daudi, Zaburi ya 69 aya ya 20 inasema, laumu imeuvunja moyo wangu, imeuvunja. Haya yanasababishwa na jamii. Unakuta unalaumiwa toka nyumbani, mama anakulaumu, baba anakulaumu, mke anakulaumu, mume anakulaumu, watoto wanalalamika, jamii inakulalamika, wewe uko hivyo. Haikupi nafasi pengine ya kukukosoa katika utaratibu, haikupi nafasi ya kukuchukulia mizigo kama tunavyoambiwa na Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 5 kwamba chukulianeni mizigo. Kama mmoja amekosea, basi nyinyi mnaoongozwa kiroho msaidieni huyu kwa roho ya upole na unyenyekevu, with lowliness and gentleness. Upole na unyenyekevu, chukulianeni mizigo, sio twishaneni mizigo. Muulize jirani yako, wewe huwatwisha wenzako mizigo? Unapomtwisha mwenzako mzigo, unamtengenezea majeraha, maana laumu inauvunja moyo. Utamvunja moyo wake kwa sababu ataona sasa niende wapi, maana ni lawama kwenda mbele, hamna anayenisaidia, wanaonizunguka ninaowashirikisha mambo yangu, matatizo yangu, ndio hao wanasema haya yamemfika na bado ubuyu ubuyu. Kusema nakwambia bana, yani natoka hapo nimemwambia ataenda baadaye, yamemfika, usione hivi anacheka, kule kunawaka moto. Wewe unafurahia mabaya yake, unafurahia yale yaliyomkuta, na yale kushirikisha ili uwe chombo cha kumsaidia, chombo cha amani. Kwa hiyo unakuta jamii yetu imekuwa ni shida, na hii shida inaenda zaidi. Jambo la saba, hata masuala ya uchumi.
Kwa sababu hizi shida zinaenda zinagusa pia masuala ya uchumi. Jambo la uchumi limekuwa sababu ya kuvunja mioyo ya wengi. Inavunjikaje? Ukisoma katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2317 inatuambia hivi: panapokuwa na tofauti kwenye masuala ya uchumi, panapokuwa na tofauti kwenye masuala ya kijamii, tofauti kwenye masuala ya umoja, lazima panakuwa na vita. Kama kuna wengine wanafaidi zaidi, ukianzia hata nyumbani mwako, kama baba anafaidi zaidi kipato cha familia, tayari familia, mke na watoto watalalamika, watavunjika moyo, wataumizwa. Mithali sura ya 14 aya ya 34 inatuambia pale panapokosekana haki lazima patakuwa na aibu. Hivyo ile aibu ya mazingira kama haya ambayo watu wamekosa haki ya kiuchumi, watu wanadhulumiwa, mtu anadhulumiwa mali. Akina mama wajane wanaweza kukusimulia sana. Sisi huwa tunafanya semina pia na akina mama wajane na wagane, watakusimulia jinsi ambavyo wanaumizwa kwenye hili eneo mpaka wanachuruzika damu mioyo yao. Mme kafa, jamii inayokuzunguka inaanza kuangalia uchumi, inaanza kukuambia kwanza, wewe inawezekana ndio umemuua marehemu. Wewe una uchungu wa kuondokewa na mpendwa wako, halafu jamii inakwambia wewe ndio umemuua. Na basi wangekuwa hao watu baki, wanakuja mpaka wa nyumbani mwenu, mawifi, mashemeji, wakwe, nani, wanasema huyu kijana wetu alikuwa mzima. Juzi tu nimeongea naye kwa simu, kafaje? Kweli kufa si ni amri ya Mungu, lakini huwa wanasukumiwa kina mama hawa, kina dada hawa wajane, wanaumizwa mioyo, na matokeo yake wakigusa kwenye uchumi wanasema sasa hupati kitu na uondoke kwetu. Wewe ulikuwa unataka uchukue mali za marehemu, sasa ondoka mama, hamna chako hapa. Unazidi kuumizwa moyo, unazidi kupata sonona, umempoteza unayempenda, wa ubani wako, rosheni wako, my love. Sasa ameondoka, bado na hawa waliokuzunguka badala wawe faraja. Maana yake maandiko yanatuambia farijianeni. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 18, kwamba hawa wanaolala katika Kristo waliotangulia, kwanza hatutatangulia kumuona Kristo kabla yao, wao ndio wataanza kumlaki Bwana, afu baadaye na sisi wengine tutakuja. Ndio Mtume Paulo anasema basi farijianeni kwa maneno hayo, kwamba hawa wametangulia tu huko, pengine wanatuombea. Sasa badala ya kuwa na hali ya namna ya kufarijiana na kumwombea marehemu na kadhalika, ndio yanakuwa ni mapigo toka siku ya msiba. Watu hapa mko kanisani, tunasali, tunaomba marehemu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, sijui na nini. Huko tayari wameshaanza kuchukua masufuria, wengine kamkoba kama mama mfiwa, kamkoba kamepitiwa, alikuwa ameweka ka account sina nini, karatasi tumeibiwa, sijui vihati vya nyumba vimeshabebwa. Anashangaa, ni vurugu, ni maumivu yanaingia kwa huyu mama, anazidi kupata sonona, anaona sina mtu wa kunisaidia, anaona hii aibu jamii na mambo ya uchumi. Jambo la nane ambalo limekuwa ni pigo katika familia zetu, lakini katika moyo wa mmoja mmoja, ni majanga. Haya majanga yanawezekana kabisa yakawa ni majanga asilia, matetemeko ya ardhi, ukame, sijui mafuriko, ambayo yakaja yakakuumiza kabisa, kwa sababu yakasababisha maafa, yakasababisha kupoteza kwa mali, kupoteza kwa mashamba, watu mifugo imeharibika na kadhalika, yakawa sababu ya kukuumiza moyo na kukata tamaa.
Lakini pamoja na hayo majanga, yako mengine ya kujitakia na yako ya kutengenezwa na wanadamu. Vita, watu wanatiliana sumu, watu tunaumizana. Hayo yote yanaweza. Mimi nakumbuka tu wale wa Dar es Salaam, nakumbuka yale mabomu ya Gongo la Mboto na yale ya kule Mbagala. Watu walipoteana. Kwa hiyo hali ya vita huwa inaleta sonona. Watoto zaidi ya 1500 waliokotwa, hawajui hata ndugu zao na baba zao wako wapi, wakawekwa uwanja wa Taifa pale. Siku mbili tatu bado watu wanaenda kutafuta watoto wao pale. Yaani kupoteana kabisa. Je, ingekuwa vita kweli? Kwa hiyo haya huwa inaleta maumivu katika mioyo, na pengine mtu hata hajui nitafanya nini niweze kuondokana na jambo kama hili. Jambo la tisa. La tisa ni masuala ya ushirikina, uchawi. Watu imani za kishirikina zimeumiza mioyo ya watu. Unaona hapa nimerogwa, hapa kuna mkono wa mtu, hapa leo sio bure, huyu kaondoka hivi, huyu alikuwa hivi nini, wanakuletea hapa, unaanza kuamini kabisa, ngoja mimi labda nikatafute waganga. Unaanza kutafuta miungu wengine, unaanza kuabudu sanamu, na haya yote yakakusababishia hali ambayo ikakutoa kabisa katika uwepo wa Mungu, lakini ikakutoa kabisa katika hata kumtumainia Mungu. Na hili limekuwa ni changamoto kubwa sana. Hili linaendana pia na watu hata kutapatapa kumtafuta Mungu. Anasema mtafuteni Mungu. Kwa hiyo anaenda kokote. Leo ameenda dhehebu hili, leo kaenda kwa mchungaji huyu, leo kaenda kwa huyu, leo kaenda kwa huyu, leo kavaa hirizi, kesho ameambiwa alete kucha wa mwekundu. Sio yaani hivyo. Kwa hiyo unakuta ile michanganyo ikamuumiza roho mpaka hajitambui na anampa shetani nafasi. Sasa haya yote yamekuwa tishio ambalo tukilileta katika mazingira ya maisha ya kiroho yamekuwa tishio ya kuleta maumivu, watu kutojitambua, watu hawajui, wanaingia kwenye miito bila kuitambua. Kwa hiyo mtu anayekosea uchaguzi wa wito, jambo la kumi muhimu kabisa, limekuwa ni sonona endelevu, kwa sababu umeingia wewe, uliitwa kwenye wito labda wa utawa, ukaona bwana, mimi huku sijui nifanyaje, labda bora kuolewa. Umeenda bora kuolewa. Kuolewa pia ni wito, lakini wewe umeenda kule bora kuolewa. Wewe ulikuwa seminari ukaona mambo yako na nini na nini na nini, umeamua kutoka ukasema bora kuoa. Wewe unaenda bora kuoa, sio wito wa kuoa, wito wa familia. Kwa hiyo kuna watu wako kwenye miito bora wito. Mimi kama maisha namna hii, bora kutooa. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza mpaka ya 15. Mitume walipoelezwa, Yesu anawaambia jamani, wako watu wa matowashi wa kujifanya, wako watu wa kujifanya, lakini aliyeoa kamwacha baba na mama, na hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja, na aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Wakasema kama mambo namna hiyo ni bora kutooa kabisa. Ambia sasa kuna watu wako kwenye miito kwa sababu waliingia bora niwe padre, bora niwe mke wa mtu, bora niwe mume wa mtu, bora niwe sister. Kwa hiyo umeenda bora uwe, maumivu yake toka uliposema bora uwe yanaendelea ukiwa huko kwenye wito. Kwa hiyo kuna watu wana maumivu kwa sababu ya kukosea chaguzi za maisha ya wito, na wengine walijiumiza kwa kuanza kujituma. Wito, nimalizie. Wito unapoitwa, Mungu huwa anakutaka kwanza umwendee. Injili ya Marko sura ya 3 aya 13 mpaka 15. Aliwaita aliowataka wakamwendea ili wakae naye kisha watume. Sasa kuna watu wanajituma, kasikia tu hivi huyu boyfriend sio akaniambia unajua I love you, anasema I love you too. Haya, okay, twende tukaishi. Wanaamua kwenda. Maisha suria yameanza kuwa kama fashion kwenye vyuo, sehemu mbalimbali. Watu nakuta huku nyumbani akirudi ni mtoto, akirudi chuoni ni mke wa mtu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kweli?